Cheki ilivyokuwa nzuri.
Wanangu walisikiza maelekezo ambayo nilikuwa natoa, na ni vizuri mimi kocha ambaye nimekuja wamenisikiza vizuri na maelekezo nilikuwa nawapa wamefanya kazi ninayotaka mimi. Kwa ndio maana tumefanya vizuri. Kwanza soka mkoa wa Manyara wachukue ushirikiano mkubwa. Mimi naahidi kama watakuwa na ushirikiano mkubwa kama jinsi walivyotupokea, basi na imani kubwa kuingia daraja ya kwanza msimu ujao.
Tujitahidi tu si vijana, makocha watuamini, tutafanya vizuri.
Shirikisho la kandanda unaliambia nini kuhusu soka la vijana?
Kwamba waje waangalie vipaji viko sehemu nyingi.
Awi! Awa! Awi!
Kwa niaba ya Afande RPC ambaye ni mlezi wa timu ya usalama, napenda niwapongeze sana viongozi, wachezaji wote ambao mmejituma kwa hali na mali ili kutuingiza steji ya pili, steji ambayo ni ya kitaifa. Anze, hakuna timu ambayo imewahi kutufikisha mahali hapa tulipo sasa hivi. Hivyo kuna wengine wenzetu kama Yanga wanasema hali ya uchumi imetufikisha hapa tulipo, lakini nyinyi usalama mmesema hali tulionayo, tunajua kabisa kwamba mmetumia nguvu kubwa na kwa ugumu sana na kwa mbinde, kwa sababu tunajua hali tuliyokuwa nayo kiuchumi ilikuwa vipi, lakini mmejitahidi kwa nguvu zenu zote, kwa akili yenu yote na kwa ujanja wenu wote, mkatufikisha hapa tulipo kufikia ngazi ya taifa, daraja la taifa, daraja la pili, ngazi ya taifa. Wenzetu wengi wameshindwa, lakini sisi tumefikia hapo. Na sisi kama walezi wasaidizi wa Afande RPC tunajua kabisa hali tuliyokuwa nayo. Tulikuwa hatuna kitu chochote, tunaenda kwa kuhangaika. Nyinyi vijana wetu mmekuwa ni wavumilivu sana sana sana, mmevumilia sana. Kwa hiyo tunategemea kwamba hamtaishia hapa. Hii ngazi tuliyofikia tunajua kabisa tutacheza kama Simba walivyocheza mwaka huu. Kwa hiyo tunajua kabisa tutaonyesha maajabu. Tutaonyesha maajabu. Watu wanaona kama ni mchezo mchezo, na mlivyokuwa mmeanza na sisi tuliona tu kama ni mchezo mchezo tu mnacheza, lakini kumbe hatukujua nia yenu ya rohoni kwamba nyinyi mnataka muinue Manyara na mmeuinua mkoa wa Manyara, si uongozi wa polisi tu, bali hata uongozi wa kitaifa. Serikali unakukubali kwamba ni kitu cha muhimu sana ambacho tumekifanya. Kwa hiyo ninawapongeza sana sana wachezaji wote, washabiki, hata wananchi mliotuunga mkono. Hata siku ya leo tunaona jinsi tulivyowapokea kwa furaha, si askari tu, ila ni wananchi wote wa mkoa wa Manyara, kwa sababu nyinyi mmewakilisha mkoa wa Manyara. Kwa hiyo tunawapongeza sana na tunashukuru kwa wananchi wote ambao walituunga mkono na wakatuchangia kwa hali na mali. Tunamshukuru mama mjumbe ambaye pia umejitoa hadi kuwaleta vijana wetu mahali hapa. Uko wapi?
Mama huyo, mama huyo, mama huyo, mama huyo, mama huyo, mama huyo, mama huyo.
Tunaona mama yetu na yeye amekuwa mstari wa mbele kutuunga mkono.
Makofi kwake tafadhali.
Hadi ameweza kwenda kutuletea timu yetu, ichangia kwa hali na mali kama ulivyofanya. Asante sana.
Makofi kwake tafadhali. Mama huyo, mama huyo, mama.
Vijana oye! Mimi kwa kweli ni kiongozi wa timu ya usalama, niko nao bega kwa bega tangu tulivyoanza Nangwa mpaka tumekwenda Kilimanjaro. Ombi langu, mwana wa Manyara, polisi Babati, polisi yote mkoa wa Manyara, naomba tuwaunge mkono hao vijana ili waweze kucheza ligi daraja la pili kwa ufasaha zaidi. Vijana oye!
Juhudi zenu tusingefika hapa tulipo. Tulianzia Nangwa, tumemalizia Kilimanjaro. Bahati mbaya nzuri, hii kuja kule imenisaidia sana. Viongozi wale wa kitaifa, wa TFF, kwa ushirikiano ilikuwa kamati. Yesu kama mlikuwa mmezaliwa wakati anacheza Kilimanjaro. Kwa mmezaliwa au mlikuwa wadogo wadogo? Kwa hiyo nimeongea nao sana, lakini cha muhimu katika mpira siku zote huwa nawaambia ni nidhamu. Kama huna nidhamu hautakuwa na hii imetukosti sisi kwenye mashindano haya. Sababu Pigwa red card, mechi tatu hamna kucheza na faini ya 300,000. Klabu ambayo ni maskini, uzembe wako wewe unapelekea sifa nini? Pigwa faini. Tunatafuta hela kwa ajili ya kula nyinyi wachezaji, wakati huo tunapigwa faini. Tunafanyaje? Hela yenyewe tabu. Nimesikia Yanga inapata shida, ametolea mfano afisa wa RTO. Timu kubwa kama ile ina wanachama zaidi ya milioni 1, lakini inapata shida. Sasa sembuse Usalama ambao hatuna hata wanachama, hela zetu tunatoa mfukoni tunachangia. Kwa hiyo mashindano ni gharama, lakini gharama hiyo basi iwe ya halali. Lakini yote ni kwa sababu ya utovu wa nidhamu wa wachezaji. Wewe ukiangalia historia ya kina Boban, alafu angalia kina Samatta au Msuva, utaona tofauti yake ni nini. Boban alikuwa mchezaji mzuri sana, angeweza kucheza Ulaya, lakini kwa sababu ya nidhamu mbovu. Nidhamu ni kitu muhimu, na wakati mwingine tunapokuwa tunalalamika tuangalie na hali tulionayo, alafu na kule tulikotoka. Ukilinganisha, hakuna timu iliyokaa kambini miezi miwili kama Usalama. Nani anabisha? Tulienda Dodoma, ile timu ya Dodoma tulienda nayo mechi ya kirafiki, walikuwa wanatokea majumbani, wakati sisi tumetoka wapi? Kambini. Tumeshakaa mwezi mzima kambini. Fikiria gharama za kukaa kambini mwezi mzima ni shilingi ngapi? Ni hela nyingi mno. Kwa watu wengine tungesema kwamba sasa imetushinda, lakini kwa sababu tunapenda mpira, sasa lazima tupigane, tupambane, lazima tufike kule tunakotaka kufika, na ndio maana tumefika hapa. Ingawa tumefika mwishoni, tuna madeni, sijui kama mmeambiwa na viongozi wenu. Nidhamu sio kwamba tu nidhamu ile ya tabia na nini, lakini pia nidhamu kulinda afya yako pia ni sehemu ya nidhamu. Maana kuna wengine nasikia bila viroba mpira ucheze. Sasa anayekudanganya bila viroba mpira ucheze, huyo kakudanganya na hafai kabisa. Mpira ni afya, na afya inapatikanaje? Kuna mambo ya anasa, sijui kuachana nayo, chakula, kula chakula cha uhakika. Sasa sio mnakwenda mtu anakaa siku moja, siku nzima anakula mlo mmoja alafu na viroba juu. Hivyo unatarajia utakuwa na nguvu ya kucheza mpira? Na watu wanasemaga hii timu ya polisi, mimi najua kwamba labda polisi wote ni polisi. Anasema ndio maana timu inacheza kwa nguvu kweli kweli. Lakini mmeambukizwa tu kwa sababu wengine ni raia, wengine ni askari. Anasema ukikaa na walidi na wewe unanukia. Kwa hiyo tunakaa kama ni askari. Kwa hiyo niwaombe kipindi hiki ambacho amesema kocha tutapumzika, kwa sababu ligi inatarajiwa kuanza mwezi wa 8, daraja la pili. Mwezi wa 8. Kwa maana basi tufanye juu chini kuhakikisha kambi inarudi mapema iwezekanavyo. Nafikiri kocha amechukua majina yenu, namba zenu, si ndio? Kachukua majina na namba zenu za simu. Kuna lolote inawezekana kuitwa au wakati mwingine ukashangaa pesa imeingia. Yote inawezekana. Kwa sababu hata kipindi hiki ndio tunajipanga kuhakikisha kwamba daraja la pili hatutapata shida kama tulivyopata sasa hivi. Na hela tuliyotumia ni zaidi ya milioni 10 kuweka gharama timu kambini. Lakini lengo letu ilikuwa kupata zaidi ya milioni 16, ilishindikana. Hatujaweza kufikisha hizo fedha. Na ndio maana tulifika mahali tukaanza kukopa. Cha msingi sasa hivi tunataka tujiandae mapema. Tumekaa na viongozi na nyinyi mkiondoka, kesho tutakaa na makocha na viongozi tuone tunapangaje kujiandaa ipasavyo na mashindano yajayo. Bahati mbaya afande RPC yuko likizo, mkuu wa mkoa yuko kwenye kamati ya ulinzi na usalama, ameshindwa kuwepo, lakini kama angekuwepo angeweza kuwapokea.
Kama ngoma iko na
Angalia
Zawadi, umeelewa?
Kwa niaba yao na
Ah, inawezekana. No problem.
Tunduma oye!
Nimekukataa.
Anajua niko mkoa Manyara.